E bwana, mko na mimi hapa tena, hosti wenu Mpare tena, au sio? Leo napenda kuwaletea simulizi moja ambayo inaitwa Love Me, au sio? Kama huja subscribe, subscribe kisha like, share, au sio bana, watu wengine pia waweze kupata history kiunaga ubaga kabisa. Ni story moja ambayo inamhusu kijana mmoja ambaye anaitwa Chris pamoja na Suzy. Vijana hao wanaishi katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, lakini wako katika masomo katika shule moja ambayo iitwayo Kwizu, au sio bana, huko kijijini kabisa ndani ndani, sehemu moja ambayo inaitwa Mbaga, au sio bana. Basi wawili hao kipindi ambacho wapo kwenye masomo yao, basi walitokea kupendana sana, walitokea kuaminiana sana. Hivyo basi kila mmoja alikuwa na ndoto zake. Basi Chris alikuwa na ndoto ya kuwa daktari, basi na Suzy alikuwa na ndoto ya kuwa rubani, au sio bana. Basi walikuwa wanajitahidi sana katika masomo yao na walijitahidi kwa namna moja au nyingine. Basi siku moja Suzy alikuwa anatoka dukani kuchukua bidhaa za nyumbani kwao, akakutana na kijana Chris. Basi wakawa wanapiga stori, wakawa wanazungumzia masuala yao ya kimasomo. Ghafla alijitokeza kijana mmoja na akawa amevutiwa sana na Suzy. Basi Chris akiwa na Suzy wakawa wanapiga zao story. Basi Chris akaamua kuachana na Suzy. Suzy akawa anaelekea nyumbani. Basi yule kijana ambaye alikuwa ameshaanza kumtamani Suzy akawa anamendea Suzy hivyo, na akamfuatilia Suzy nyuma nyuma mpaka akajua nyumbani kwa kina Suzy. Kisha akafurahi sana na kujisemea yeye mwenyewe kwamba ili mradi nimeshapajua kina Suzy, nitafanya kila namna niweze kuwa na huyu binti. Kisha akaondoka na akiwa na furaha tele. Basi kijana Chris alipofika nyumbani kwao, na yeye pia alikuwa na furaha tele na alikuwa na tabasamu ambalo limejaa katika uso wake. Mama yake na kumuuliza, haya Chris, inakuwaje leo? Mbona furaha imezidi sana kuliko siku zote? Kisha akamjibu mama yake na kumwambia, mama, hii ni hali ya kawaida tu, na leo nimetoka then narudi na furaha, au mamangu hupendi mimi nikiwa na furaha? Kisha mama yake akamjibu, sasa mimi mwanangu nisiwe na furaha ukiwa wewe na furaha, hivi kweli itakuwa ni haki hiyo? Lazima wakati ambapo naipata furaha na mimi ndo furaha yangu pia. Basi Chris akamjibu mamake na kumwambia, basi sawa mama, ndio maana nakupendaga sana mamangu. Kisha na kumkumbatia mamake na kufurahi, kisha na kuingia ndani. Tukirudi kwa upande wa binti Suzy, zikapita kama siku mbili tatu hivi, akakutana na ule kijana ambaye anaitwa Isaka. Basi Isaka akamwita Suzy, vipi? Suzy akamjibu poa. Una shida gani na mimi? Isaka akamjibu Suzy, unajua nini Suzy, nimetokea kukupenda sana na pia nahitaji niweze kuwa na wewe kwenye mahusiano. Suzy akamjibu Isaka, we Isaka, hivyo na akili timamu kweli? Hujui kabisa kwamba mimi ni mwanafunzi na pia nasoma na sihitaji kuwa kwenye mahusiano kwa wakati huu. Isaka akamjibu Suzy akamwambia, sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kuharibika kwa sababu masomo ni masomo Na mapenzi ni mapenzi tu, mimi nakupenda na kuvumilia nimeshindwa. Suzi akaguna na kisha akamwambia ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, na sijafikiria katika maisha yangu kuwa na mahusiano kwa sasa hivi mpaka niweze kutimiza ndoto zangu. Isaka akawa anamng'ang'ania Suzi na kumwambia mimi nakuhitaji sana wewe, na pia natamani niweze kuwa na wewe, unajua nakupenda. Nahitaji niweze kuwa na wewe, nipende basi na mimi. Suzi akaona Isaka amekuwa king'ang'anizi, basi Suzi akamsukuma Isaka kisha na kukimbia. Basi ilikuwa ni wakati wa weekend, ikafika Jumatatu ambapo Chris na yeye anajiandaa kwenda shule. Basi bana, Chris imefika asubuhi, kisha anaamka na kumkuta mama yake barazani na kumwambia na kumwamkia mama yake, mama, shikamoo. Mama yake akajibu marahaba. Vipi mwanangu, umeamkaje? Ah, Chris akamjibu mama yake, nimeamka poa, hapa tu nataka niende shule na nishajiandaa kila kitu. Mama yake akamwambia Chris, hapana Chris, sikiliza nikwambie mwanangu, nenda kwanza pale ukajipatie chai, kisha utoke hapo ufanyeje, uende shule. Ah, mama, mimi sijisikii leo kunywa chai hapa, alafu isitoshe na muda umekwenda, mimi nadhani naila hapa nitakula nikifika shuleni. Mama akaguna akamwambia basi sawa, wahi shule. Basi Chris akaondoka. Bahati nzuri Chris anafika njiani tu anamkuta Suzi. Ah, Suzi, habari? Salama. Vipi, twende shule? Basi wakawa wanaongozana huku wakiwa wanapiga mastori yao. Si unajua tena wawili ambao wanapatana, pia watu ambao wanapendana, na pia kila mmoja ambaye ana ndoto zake. Basi wakafika shule, kisha wakawa wanaendelea na shughuli zao za pale shuleni. Lakini baada ya dakika chache hivi Chris alimwona Suzi akiwa na furaha kabisa, kisha akamfuata na kumuuliza, Suzi, una shida gani kwani? Suzi akamjibu Chris, huwezi amini, jana nimekutana na kitu ambacho kimeniumiza sana. Huwezi amini, nimekutana na Isa. Maneno ambayo amekuja kuniambia ni maneno ambayo yameumiza sana moyo wangu. Ehe, unajua shida zako ni shida zangu, alafu isitoshe unajua kabisa sisi ni marafiki. Kwa hiyo shida zako wewe basi niambie na mimi niweze kutambua, ili kuwa kama ni swala ambalo nafaa kutatua tuweze kulitatua mamangu. Hem, jaribu kuniambia basi. Sikia nikwambie, huwezi amini, yani Isa amenifuata eti ananiambia kwamba ananitaka niweze kuwa naye kwenye mahusiano, na isitoshe mimi ni mwanafunzi bado. Kakukosea sana, na isitoshe nadhani Isa mimi na yeye tunajuana sana, na nitamfuata, nitamwelekeza kila kitu. Nadhani atakuacha na utakuwa na maisha yako na kila kitu kitaenda sawa, sijui unanielewa. Natamani sana aweze kushika 50 zake, maana mimi sihitaji kuvunjiwa ndoto zangu. Nadhani unajua kabisa kwamba mimi nahitaji niweze kusoma na niweze kuwa rubani. Sihitaji tena mahusiano yasiyokuwa na maana, maana najua kabisa haya mahusiano nikiwa nayo itaniharibia future na ndoto zangu. Ni kweli, na ndio maana hata mimi hapo unaniona, sio kwamba sijakuwa nimekuwa, lakini najicontrol kwa sababu na kwepa kuwa na majukumu yasiyokuwa na sababu. Basi sawa, natumaini ukienda kumwambia wewe kila kitu kitakuwa sawa, au wewe unaonaje? Ah, usijali, ninachokuambia ni hivyo tu kwamba nitakutana naye, nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo basi ninachokuomba ni kitu kimoja tu, Naomba urudi katika hali yako ya kawaida, furahi, tabasamu, ili kwa kila kitu kiweze kwenda sawa. Basi sawa, nadhani muda wenyewe ushafika na kengele hiyo tayari ishalia. Naomba basi twende zetu Asembo, maana tusije tukachelewa kisha tukapatiwa adhabu. Okay, basi fanya haraka haraka basi tuondoke. Kisha wakamaliza pale Asembo na kila kitu kikawa sawa. Basi kisha wakaingia darasani wakajisomea, kisha wakawa wanatoka, ni muda wa kuelekea nyumbani. Ni bwana Chris akawa anamwaga Suzi, "Suzi, tutakutana kesho." Suzi naye pia akamwambia sawa, lakini ghafla Suzi akawa anamshikilia mkono Chris na kumwambia Chris, kuna Chris akamwambia, "Kitu gani?" Basi Suzi akasema, "Basi tu nadhani nitakwambia siku nyingine." Ah, basi sawa. Chris akaondoka zake. Jamani, umekubali stori yetu? Umeipenda stori yetu? Uko na mimi hapa host wako Mpare tena, au sio bana? Kisha subscribe, like, comment, share. Nawapenda sana washikaji zangu, tuko pamoja.